Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kutupatia afya njema ya kutufikisha siku ya leo tunapohitimisha mkutano wa tatu wa bunge lako tukufu tulioanza tarehe 19 mwezi Aprili mwaka huu 2016, takriban siku 73 zilizopita. Mkutano huu ulikuwa mahususi kwa ajili ya kujadili na kupitisha bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano pamoja na makadirio na mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Kazi hiyo tumeifanya kwa tija na kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo naomba nitumie fursa hii ya awali kumpongeza Mheshimiwa Spika na wewe mwenyewe na Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wenye viti na waheshimiwa wabunge wote kwa kujadili na hatimaye kupitisha bajeti ya serikali ya makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara, mikoa na taasisi za serikali. Aidha, nawapongeza pia kwa kuupitisha mpango wa pili wa taifa wa miaka miwili wa maendeleo. Napenda kukiri kwamba mijadala ya mkutano huu ilikuwa yenye msisimko na wakati mwingine iliambatana na hisia kali kwa baadhi ya waheshimiwa wabunge. Ninaamini hisia za waheshimiwa wabunge waliochangia zilikuwa na hoja ambazo zililenga kujenga na kuiletea maendeleo nchi yetu. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, nawashukuru wabunge kwa ushauri mzuri kwa serikali ambao tutaufanyia kazi. Aidha, michango yenu waheshimiwa wabunge ni chachu katika kuongeza kasi ya kuwawezesha wananchi kupata maendeleo ya haraka, hasa wakati huu tunapoanza utekelezaji wa ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, katika serikali ya awamu ya tano. Tunawashukuru sana kwa michango yenu yote. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya serikali tuliyoipitisha kwa mwaka 2016-17 ni ya kihistoria kwa sababu ya mara ya kwanza tangu tupate uhuru wetu mwaka 1961 tumeweza kutenga asilimia 40 ya bajeti ya shilingi trilioni 29.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Changamoto kubwa na ya jumla tulionayo ni jinsi ya kupanua wigo wa kukusanya kodi, kudhibiti matumizi ya fedha za umma ikiwa ni pamoja na kutumia kwa ufanisi fedha zinazokusanywa. Azma ya serikali ni kuhakikisha kuwa kila shilingi ya serikali inayokusanywa kupitia kodi za wananchi, mikopo na michango ya wahisani inatumika katika shughuli iliyokusudiwa, na ni lazima thamani ya fedha, value for money, ionekane bayana katika utekelezaji wa vipaumbele tulivyojiwekea. Vipaumbele vyetu tulivyokubaliana katika mpango wa mwaka huu ni pamoja na kutenga fedha nyingi zaidi katika sekta za elimu, afya, maji, kilimo, viwanda, miundombinu, uchukuzi, bandari, usafiri wa anga na majini, maliasili, nishati na madini. Mheshimiwa Naibu Spika, tunahitimisha mkutano huu tukiwa tumepata fursa ya kujadili miswada, maazimio na kauli mbalimbali za mawaziri. Miswada iliyowasilishwa na serikali ni 7, ambapo miswada minne ilisomwa kwa mara ya kwanza na ifuatayo pia imepitishwa. Mswada wa kwanza ni wa sheria ya fedha za matumizi ya serikali wa mwaka 2016, The Appropriation Bill 2016. Mswada wa pili ni wa sheria ya fedha wa mwaka 2016, The Finance Bill 2016, na mswada wa tatu ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2016, The Written Laws Miscellaneous Amendments Bill 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu jumla ya maswali 469 ya msingi na mengine 1365 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Vile vile jumla ya maswali ya 33 ya msingi na 19 ya nyongeza ya papo kwa papo kwa waziri mkuu ya kila siku ya Alhamisi yaliulizwa na kupata majibu yake sawa sawa. Aidha, waheshimiwa wabunge waliridhia mkataba wa kimataifa wa udhibiti wa matumizi ya dawa za mbinu za kuongeza nguvu michezoni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa jumla napenda kutoa taarifa katika bunge lako tukufu kuwa shughuli zote zilizopangwa katika bunge la tatu zimekamilishwa kwa ufanisi mkubwa. Niwashukuru mawaziri na naibu mawaziri.
Waheshimiwa wabunge na wataalamu wetu kwa michango yao mizuri iliyofanikisha shughuli za bunge letu. Nawapongeza sana wote kwa ujumla wenu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio hayo mazuri, kama kawaida ya mabunge mengi ya kidemokrasia duniani, hakukosekana purukushani za hapa na pale. Katika mkutano huu wa bunge kumekuwa na taswira potofu walioijaribu kuijenga, lakini pia mafanikio baadhi ya wanasiasa wakiwemo wabunge wa kambi ya upinzani kwa wananchi wetu, kwa jumuiya ya kimataifa, na kama vile kuna kuminywa kwa demokrasia ndani ya bunge letu. Kwa bahati nzuri, wananchi wetu na wadau wa maendeleo wamebaini kuwa upinzani katika taifa letu bado haujakomaa kisiasa, kwa sababu si jambo la kawaida kwa mbunge kuzitoa hoja za bungeni na kuzipeleka mitaani eti zijadiliwe na wananchi na kisha zitolewe uamuzi. Iwapo hilo linawezekana, basi kusingekuwa na umuhimu wa kuwa na bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza kwa baadhi yetu kuhusu nafasi ya bunge katika kutunga sheria na kuisimamia serikali, napenda nitoe ufafanuzi ufuatao kwa muhtasari. Kwanza, ibara ya 100 na ibara 101 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imetoa haki na kinga kwa waheshimiwa wabunge ili waweze kujadili na kuhoji utendaji wa serikali kwa uhuru bila mashaka yoyote ya kuweza kushtakiwa wanapotimiza wajibu wao huo wakiwa ndani ya bunge. Kinga ya aina hiyo haijatolewa kwa wananchi yeyote yule nchini, na kwa maneno mengine, mbunge hajafungwa mdomo, labda aunge mkono, aamue kujifunga mdomo yeye mwenyewe. Kwa mantiki hiyo, kitendo cha baadhi ya waheshimiwa wabunge kususia vikao vya bunge hakitoi picha mzuri kwa wananchi waliotuchagua kuwasilisha matatizo yao katika bunge hili. Hivyo, natoa rai kwa waheshimiwa wabunge hao kutafakari upya uamuzi wao na ni wasihi kwa busara zao waingie bungeni ili kwa pamoja kwa ushirikiano tuweze kutoa ushauri kwa serikali yetu ambao utailetea taifa letu maendeleo. Bunge letu linaongozwa na katiba, sheria na kanuni za kudumu za bunge ambazo kila mmoja anazifahamu. Hivyo ni vyema tukazifuata ili kuondoa manunguniko yasiyokuwa ya lazima. Endapo kuna utata katika jambo lolote ndani ya bunge letu, zipo taratibu tulizojiwekea na kanuni za kufuata ili kupata ufumbuzi wa jambo hilo. Kwa kususa bunge, kuingia bungeni kunaweza kusiwe na tija kwa tunaowawakilisha. Kwa